Ambapo wabunge wameendelea kuchangia taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC iliyowasilishwa hapo jana bungeni kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zilizokaguliwa na mamlaka ya serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30, 2019.
Mheshimiwa Naibu Spika, haingii akilini kabisa kwamba halmashauri 65 zote hizi zisionekane kwa muda wa zaidi ya siku 100. Zisionekane kabisa, hakuna makusanyo wala hazionekani kufanya kazi yoyote. Na tafsiri yake ni kwamba mapato zaidi ya kipindi cha robo mwaka katika hivi vituo 65 yanaweza kuwa yamepotea. Na cha kujiuliza, tumejiuliza sana kamati kwamba hivi kitengo cha ukaguzi wa ndani kinafanya kazi gani hadi kufikia kwamba CAG ndio agundue hili tatizo. Lakini katika hili niongezee kwenye ushauri wa kamati kwa kusema kwamba pamoja na hatua zote ambazo serikali itachukua, kwa sababu tumetoa ushauri sisi, lakini pamoja na hatua zote kitengo cha ukaguzi wa ndani kiwezeshwe vizuri ili kusudi kiweze kutekeleza ipasavyo wajibu wake.
Lakini jambo lingine ambalo limekuwa likijirudia rudia ni makusanyo ya ndani kutokupelekwa benki kwa wakati, jambo ambalo linachochea wizi. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja hizo zimekuwa zikisababishwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kutozingatia sheria, kanuni na miongozo ya fedha na sheria na kanuni za manunuzi, jambo ambalo linawapelekea watendaji wetu katika mamlaka za serikali za mitaa kufanya kazi kwa mazoea.
Madiwani wengi unakuta mpaka sasa hivi bado posho hawajapata. Lakini vile vile hao wenye viti wa serikali za mitaa wanacheleweshewa sana posho zao pia. Pamoja na kuwa posho yao sio kubwa sana, lakini ni muhimu sana wenye viti wa serikali za mitaa pia wakapewa posho yao kwa wakati. Kwa sababu utakuta baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa bado hawana hata ofisi. Wanafanya hizi kazi kwenye nyumba zao wenyewe, lakini bado mpaka sasa hivi wanacheleweshewa posho. Mimi niombe serikali yetu kwa kweli iangalie uwezekano wa wenyeviti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani tena hawana mishahara, ni posho tu, posho wapewe kwa wakati ili waendelee kutumikia taifa lao bila kinyongo chochote.